Wewe unipendi, unionei hata huruma. Unataka nikute kama wengine waliowakuta? Siwezi.
Hapana, nakupenda mama. Tuingie ndani mara moja, lakini
Siwezi kufanya hivyo.
nakupenda sana. Ila Mboza, umetoka kote huko, tumezunguruka, tumekuja hapa, kweli ushinde kuingia ndani? Sikiliza, hii laana tayari ilishafutika kabisa, yani laana tayari ishafutika. Tuingie ndani mara moja tu, tunatoka muda sio mrefu. Acha woga, tuingie ndani.
Mfundo, siwezi kufanya hiko kitu.
Hebu jitahidi basi, nakuomba, Mboza, nielewe, nielewe, tuingie ndani, tuingie.
Hapana.
Jomba.
Ndiyo mjomba.
Ndo maisha yetu ya kijijini haya.
Sawa sawa mjomba.
Yaani hapa uliondoka bado mdogo, dada aliondoka na wewe mdogo kabisa kumwahi mume wake. Oh, nampelekea mtoto. Nasema haya bwana. Vipi lakini maisha huko ukiangalia mjomba?
Ah, mazuri. Mazuri. Sema tu
Ndio. Nini sasa mjomba?
huku kilicho kosekanika mjomba. Chuzi wa pweza tu mjomba.
Nilijua tu. Na ndio maana dada akasema pwani pwani mpeleke mtoto, nilijua tu. Lakini mjomba,
Naam.
tangia umefika hapa
Ndiyo mjomba.
sijawahi kukuuliza maendeleo ya dada. Vipi? Dada anaendeleaje?
Daktari, habari?
Salama.
Vipi ukiangalia hali ya mama yangu?
Hali ya mamako inaridhisha kwa kiasi, ila kuna tatizo ambalo yuko nalo. Mamako anasumbuliwa na kansa ya kizazi.
Kansa ya kizazi?
Ndio.
Kuna uwezekano wa kupona kweli?
Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kama madaktari na pia tumuombe Mungu.
Mama,
Hapana kijana, usilie. Hayo ni maradhi ya kawaida, sawa? Tunapambana kama madaktari. Mamako ana uwezo wa kupata nafuu. Kwa hiyo tumuombe Mungu, tumwachie kazi Mungu, sawa?
unaendeleaje na hali mamangu?
Naendelea vizuri mwanangu, usiwe na wasiwasi.
Sawa, nisiwe na wasiwasi, lakini mbona unalia? Pole sana mamangu.
Asante, asante mwanangu.
Ndiyo mama.
Nataka uende kijijini, kijiji cha Kikuruti, sawa?
Sawa mama.
Kamtafute mjomba wako, ukajue asili yako mwanangu, ujue chimbuko lako, sawa mwanangu?
Sawa mama.
Utakutana na mjomba wako. Mjomba wako anaitwa Mbazilo, atakuelekeza Utajijua wewe ni nani. Usilie mwanangu. Sawa?
Sawa mama, mie nimekuelewa. Nitajitahidi kwenda mpaka kwenye kijiji cha Kikuruti ili nionane na mjomba wangu Mbaziro, anielekeze nijue kwamba mimi ni nani. Lakini mama, nitaondokaje mie wewe ukiwa na hali hii?
Niko salama mwanangu, usijali, tapona. Sawa.
Sawa mama, mie nimekuelewa, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, ila naomba kwanza nimalize huduma huko za kidaktari, nimalize malipo yote, kisha nitarejea.
Sawa.
Sawa mama, ugua pole, utapona.
Asante mwanangu.
Amekufa?
Hivyo ndio ilivyokuwa mjomba.
Dada ameniacha peke yangu mimi.
Sijakuacha peke yako mjomba, uko na mimi ankoli wako Vivo. Na ninachoomba mjomba, usisikitike sana zaidi ukanikumbusha mie ambaye tayari mambo tayari yameshapita nyuma mjomba.
Dada kaniacha. Ah, sawa mjomba. Pita ndani. Ulipokuwa mdogo ulikuwa unapenda sana machungwa. Nimekuwekea machungwa pale ndani, kachukue ule.
Asante mjomba.
Kaka, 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 toka.
Vipi? Shida nini?
Mboza, Mboza kaka.
Mbona sikuelewi?
Mboza.
Mboza amefanya nini?
Mboza.
Amefanya nini?
Mboza.
Embu kaa kwanza utulie.
Kaka.
Kaa kwanza.
Kaka Mboza.
Sawa, sawa, nisikilize. Nisikilize kwanza, nisikilize. Embu kaa kwanza utulie. Kaa utulie. Kaa utulie. Shida nini? Eh?
Kaka. Mboza kaka. Mboza amelala kaka ndani. Wala ndani kule.
Mbona mimi sikuelewi? Hebu funguka, hebu elezea shida nini?
Kaka. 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 Elewa Mboza amelala ndani, nilikuwa naye. Hebu elewa kwanza nilikuwa naye kaka, Mboza amelala ndani.
Sawa. Mdogo wangu umeshaua. Umeshaua. Hivi unajua kitu kilichopo kwenye hichi kijiji? Unajua laana iliyopo kwenye hichi kijiji? Na nilishakueleza. Ona sasa. Umeshaua. Sawa. Hebu twende kwanza ndani. Tutajua tunalifanyaje hili swala.
Wewe, hebu njoo hapa. Wewe ni nani? Unanipita mimi kijeba bila kunisalimia wala kunishobokea. Kijana mwenye mtazamo kuliko vijana wote hapa kijijini.
ambaye ninastahili kushobokewa masaa 24. Unaonekana ni mgeni katika kijiji hichi. Alafu nikikuangalia juu mpaka chini, na huu kwa sababu umevaa kijola kimekaa saizi yake ndio maana unatamba. Jana, acha kupagawa. Mimi ndo Kijeba, mwamba wa kijiji hichi.
Sasa utanisaidia katika kazi yangu.
Chifu, mambo haya yakiendelea, mimi nitajiuzulu mapema tu.
Una shida gani tena mwenzangu?
Mimi ni Mwogela, ninaelewa kinachoendelea. Tutazungumza baadaye.
Nimekuja kijana wako Kijeba, kijana mwenye mtazamo kuliko vijana wote hapa kijijini. Nimekuja kukuletea udambwe udambwe yaliyomo yamo. Chifu, nilikwambia kwamba hii laana haiwezi kuisha hapa kijijini. Ona sasa, kila siku ya Mungu wanawake wanazidi kufa kama ifuatavyo, na wewe mwenyewe upo unashuhudia chifu.
Ukiwa una maana gani?
Mapenzi, mapenzi. Alafu chifu, nikwambie kitu, sio kila mwindaji basi anafanikiwa mawindo yake. Wengine wanaambulia kula nyasi.
Kijana, kuwa na maneno ya busara ukiongea na chifu, kwa maana hapa uko chini ya himaya yake, anaweza kukufanya chochote akitakacho.
Mimi ndo Kijeba.
Chifu, fanya mambo yako, kwa maana anakuletea dharau.
Najua huu mwili sio wa kwako. Umekuja na mwili wa mtu mwingine. Ondoka katika himaya yangu haraka sana.
Nilizani na wewe ni mwepesi, kumbe ni mzito.
Kumbe ndio maana alikuwa anaongea ujofilo wake tu hapa eh.
Kijana, chunga maneno yako, nitakufanya kitu kibaya sana.
Hawa vijana wanataka kumjaribu chifu, lakini sasa hatua inayoendelea kwao ni hatari sana. Kwao ni hatari sana. Mlango wa chifu huwa hauchezewi.
Sasa kwa kuwa kwao ni hatari, naogopa na kwangu isije ikawa hatari.
Uko katika himaya yangu, nitakulinda katika himaya yangu.
Jembe linalo. Oho. Anko. Ah, mtoto wa mjini hawa shida. Anko.
Ndio anko,
Bado unapaka poda ndani huko? Twende bwana shamba anko.
nakuja.
Haya njoo bwana wewe, twende mjombangu bwana, twende. Oho. Ah. Anko. Kwa ndio unaenda shamba hivi? Unaenda shamba umepaka hivi ndugu yangu wewe hali hii. Ah, anko bwana. Anko, unajua tunaenda shambani?
Ndio.
Mamako kuna shamba tuligawiwa na marehemu baba.
Ndio.
Alisema kipande changu mimi atalima mtoto wangu bado mdogo.
Sasa.
Kwa hiyo naenda leo hii nikakuonyeshe kule shambani.
Ndio.
Ukaangalia ukagua pale kulima, na anko mimi najivunia sana uwepo wako. Dada ameniachia bonge la dume.
Sasa.
Na mwenyewe ulisema tupo wawili, si ndio? Anko tupambane.
Ndio.
Sawa?
Sasa.
Twende shambani mara moja. Lakini haya bwana, twende bwana.
Sijali anko.
Haya basi twende mjomba.
Awa, Aisha huyo. Mambo fresh kabisa. Ah, leo ni bahati sana kukutana na binti mzuri kama wewe. Aisha, wimbo wangu ni ule ule. Mimi nakupenda na nahitaji kuwa na wewe kama hutojali.
We uogopi? Unataka kuniponza mimi mtoto watu nife? Mwenzangu mimi sitaki kufa, naogopa.
Ah, Asha, achana na mambo ya imani za kishirikina. Na kuhusu uchawi na ushirikina, mimi ndo mume wao. Ukiwa na mimi nitahakikisha usalama wako Asha.
Wewe nani? Ha! Bado unaanza kuwa na mimi. Ukitaka kuwa na mimi kaoge mara ya pili.
Hivi Asha, hapa kijijini ni mwanaume gani mwenye mtazamo mzuri kama mimi?
Yaani wewe ndo mbaya kuliko wote hapa kijijini.
Ukiongea hivyo utakuwa unakosea.
Nyie. Nini?
Muone huyu eti ananitaka, eti ananipenda, eti mimi niwe na yeye. Sitaka kuniua huyu.
Wewe huoni aibu? Unataka kumuua mwenzio au? Ili ubaki wewe peke yako?
Sasa wewe inakuhusu nini?
Lazima inihusu kwa sababu huyu hapa ni rafiki yangu. Unataka kumuua ili nibaki peke yangu au nibaki na wewe?
Asha, ukimsikiliza huyo atakukosesha bahati ya mtende kuotea baharini.
Ha, bahati. Bahati gani? Baba sikupendi, yani sikutaki. Ha!
Alafu wewe ni mwanaume gani? Wewe ni mwanaume wewe. Mwanaume hata kifua huna.
Bwana nini bwana? Shobo tu. Mwanaume na kuhusu. Ikataeni.
Rafiki yangu, kuna kitu mimi nataka nikwambie. Naomba unisaidie. Ila usimwambie mtu aina yoyote.
Tunanijua tena mimi shoga yako. Wala usiwaze.
Naomba unisaidie basi. Kuna yule mgeni aliyekuja hapa kijijini. Nampenda yule kaka. Yaani nampenda aje kuwa mume wangu wa ndoa. Naomba unisaidie.
Yale yale. Shoga yangu wewe uogopi? Eh? Unataka kuondoka kama wenzako walioondoka? Eh? Shoga yangu acha kabisa, acha uzuie huo moyo wako. Ah!
Basi sawa, nitafikiria ushauri